Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kukupongeza kwa programu hii maalum na ya kipekee uliyoanzisha kwenye mkoa wetu. Hakika programu hii ndiyo tumeona matunda ya watendaji wanaotenda kweli kazi na wanaofuatilia fedha za miradi ambazo zinatolewa na serikali. Na kwa namna Meru walivyofanya, mimi kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana watendaji wa Meru. Kwa namna Meru walivyofanya, nina uhakika hata kwenye uchaguzi tunazoenda wao wataongoza katika mkoa huu, kwa sababu watakuwa hakuna mtu atakayekuwa na sababu yoyote ya kuacha kuchagua Chama cha Mapinduzi kama anaona fedha zimeingia, miradi imetekelezwa na wameshirikishwa. Kikubwa ni ushirikishwaji, kwa sababu huko nyuma miradi ilikuwa inatekelezwa, lakini huenda ushirikishwaji haukuwa wa namna hii. Lakini sasa tukiendeleza programu hii ya ushirikishwaji kati ya watendaji na chama na wananchi, nina uhakika hatuna sababu ya kukosa kura katika nchi hii. Na Mheshimiwa Rais wetu halali anazunguka kila siku kuhakikisha kwamba fedha zinapatikana za kutekeleza miradi. Na sisi watendaji tunachoomba ni kukanyagia hapo hapo, tuhakikishe mkoa wa Arusha tunaendelea kuongoza, lakini ile dhana iondoke, iwe sasa dhana ya Arusha ya kijani.